Jong Un tena ambaye hachoki kutushangaza, mzee wa kutetemesha, anatetemesha na dunia inatetemeka mpaka basi inakuwa iko namna hiyo. Lakini Kim Jong Un ambaye ni rafiki sana sana wa Vladimir Vladimirovich Putin, wababe hawa wakiwa pamoja, basi dunia inakuwa haina la kuongea, dunia inakuwa sijui nisemeje. Lakini huyu Kim Jong Un huyu tangu mwaka 2021 mpaka mwaka 2024 amefanya majaribio ya makombora yasiyopungua 100, jambo ambalo limekuwa likiwasikitisha na kuwatiisha sana sana manyang'au, kwa sababu huwa hawapendi kabisa kumwona Kim Jong Un anafanya haya majaribio. Na kufikia mpaka sasa Kim Jong Un ameweka kwenye ni katiba kabisa ya Korea Kaskazini kuwa Korea Kaskazini usiite tu Korea. Inabidi sasa uite a nuclear state. Yani ametangaza rasmi kuwa ni taifa linalotengeneza nuclear au ni taifa la nuclear. Kwa manake utambulisho wao utakuwa ni taifa la nuclear. Tulikuwa tunaongea na Mr. Mpoki akawa ananiambia, akawa anasema kuwa huyu bwana amezindua kwanza haya makombora Taepodong. Taepodong kuna la kwanza mpaka la 16 amezindua. Nikawa nacheka sana kwa sababu Mr. Mpoki akaniuliza, hivi mabara haya hapa tuko mabara mangapi? Kamwambia mabara ni 7. Sasa kwa nini huyu yeye haya Taepodong yako 16? Ina maana kila bara analigawia Taepodong mawili, na ni yale hasa, kwa sababu unapoongelea Taepodong kumbuke haya ni ICBM. ICBM ni kirefu chake ni Intercontinental Ballistic Missiles. Manake ni makombora ambayo yana uwezo wa kupiga kutoka bara moja kwenda bara lingine. Hizi Taepodong ni sawa kabisa na zile Sarmat 1 na Sarmat 2 zile ambazo Urusi alizifanyia majaribio sio siku nyingi sana, au wao kule wanaita Satan 1 and Satan 2, ambayo hayo ni mabomu ya nyuklia, ambayo mabomu ya nyuklia haya matokeo yake yatakayokuja kutokea baadaye yatakuwa si mambo ya kawaida. Na mmeona juzi hapa hawa NATO wanasema tunataka tuingie in full force pale Ukraine kwa ajili ya kupambana na nani? Kwa ajili ya kupambana na Urusi au kwa ajili ya kupambana na mtaalam Putin, kwa sababu hii vita kati ya Urusi na Ukraine hii ni ile tunaita proxy war, vita ya uwakala. Na wakala Zelensky ni wakala tu, lakini wanaopigana ni kati ya Urusi na hizi nchi za magharibi. Za magharibi huku NATO hawa Umoja wa Ulaya, lakini akiwemo Marekani akiwa ndio supporter mkubwa sana. Kwa maana yake sasa huyu Zelensky ni wakala kwenye hivi vita. Sasa hivi vita vya uwakala vya Zelensky, manake kwa sababu wakala wao wameshindwa kupambana vizuri, ndio maana wanataka waingie wenyewe sasa. Kwa ndio maana ya ukisikia proxy war, manake ni nini? Manake ni vita ya uwakala. Sasa wanataka waingie wao wenyewe pale, waende wakapambane. Kwa ndio maana sasa unaona Putin juzi aliwaambia kuwa mkifanya hivyo mtakuja tunaingia kwenye vita vya nyuklia. Na tukiingia kwenye vita vya nyuklia, watakaoathirika ni watu na miundombinu na mifumo mbalimbali. Sasa huyu hapa ni besti yake sana na Putin, huyu Kim Jong Un. Mpaka wanapeana zawadi, maana huyu anapeleka zawadi ya silaha, huyu anapeleka zawadi ya gari, huyu anapeleka zawadi ya ndege, huyu anapeleka mainjinia waende. Yani unaona hawa wana nini, ushirika mkubwa sana. Sasa Putin mwenyewe, kwa sababu tukumbuke kwanza, taifa linaloongoza kwa kuwa na nyuklia ni Urusi. Hilo ndilo taifa namba moja linaloongoza kwa kuwa na nyuklia nyingi. Alafu huku kuna a nuclear state ambaye sio mwingine ni nani? Ni ndugu yetu huyu Kiduku, mzee wa kutetemesha, mzee wa sema nao mtaa wa nane, naye amewatengenezea madude pale na madubwasha pale. Sasa haya ni Taepodong. Sasa bado haujaongelea mabomu au makombora mengine yanaitwa Hwasong. Juzi juzi hapa kafanya uzinduzi wa Hwasong dash 18 ambalo kombora hilo waliongea, ilikuwa ni Japan lakini pia na CIA pia waliongea, wakamuonya Marekani, wakasema hili kombora likipigwa Marekani linaweza likaisambaratisha Marekani.
Yote na likaleta uharibifu mkubwa sana. Sasa haya makombora ukumbuke kuwa ni ya kupigia binadamu wala sio ya kupigia wanyama, ni binadamu ndio anayetengenezewa. Lakini kwa upande wa Korea Kaskazini, haya makombora huyu Kim Jong Un amemtengenezea nani? Juzi juzi hapa tuliona kazindua satellite baada ya kwenda Urusi, satellite ambayo walijaribu kuipandisha angani haikufanya kazi, haikuenda tuseme, manake haikupaa angani. Wakajaribu tena haikupaa angani. Mzee wa kutetemesha akatoka Korea Kaskazini akaenda Urusi, wakaongea na Putin. Baada ya Putin kuongea naye, anatoka kule anarudi Korea Kaskazini, satellite hiyo angani. Angani kule ikaenda ikapiga picha White House ya Marekani, ikapiga picha kambi za Marekani za kijeshi za Marekani, lakini ikapiga picha pia na makao makuu ya jeshi la Marekani, Pentagon. Alafu picha zile mtaalamu akazisave. Alafu akawapa ujumbe akawaambia kuwa nina picha zenu huku. Sasa wakati huu anawaambia na picha zenu huku, anaendelea kufanya majaribio ya makombora ambayo wamemkataza sana na kumwekea vikwazo sana, lakini unamwekea vikwazo nani? Vikwazo vinafanya kazi kwenye nchi masikini, ambazo nchi masikini hizi ndio kama kwetu huku Afrika ambako sasa unaona kila tukiwekewa vikwazo hatuwezi kupenya. Kila tukiwekewa vikwazo lazima vikwazo vitafanya kazi kwa sababu mifumo yetu imewategemea wao. Tofauti na Korea Kaskazini. Korea Kaskazini ana mifumo yake inayojiendesha kwayo. Ana mifumo kama mitano, lakini nitataja mitatu leo. Mfumo wa Chaju, Juche na Charib. Kwa maana kuwa kila kitu unachokifanya ni cha kwako. Magari unayoyatengeneza ni ya kwako. Software unazozitumia ni za kwako, sio za watu wengine. Mfumo wa dini ni wa kwako, utamaduni ni wa kwako. Ndio juzi hapa mmemsikia Kim Jong Un akiongea akisema kuwa Afrika haiendelei kwa sababu Waafrika wamekumbatia dini za watu wengine. Mpaka watakapoacha kukumbatia dini za watu wengine na wakaenda na dini zao, ndipo Afrika hapo sasa itaanza kuwa huru. Kwa ndio maana yake. Ndugu zanguni, huyu bwana Kim Jong Un ameendelea kutushangaza baada ya kuendelea kufanya majaribio ya makombora, na kombora hii Taepodong zindua la kwanza mpaka la 16. Haya sasa swali linakuja, anamwandalia nani? Usisahau wakati huo huo ana makombora pia mengine ya nyuklia ya kupiga majini. Na juzi juzi hapa alifanya uzinduzi ambayo unaambiwa hilo likipigwa majini ni nyuklia, ikumbuke. Unaambiwa hili likipigwa majini hasa karibu na bandari inaweza kufumua bandari nzima. Haya, anamwandalia nani? Haya, juzi juzi hapa tena amezindua nyambizi, nyambizi la Korea Kaskazini ndo amelipeleka sasa majini kwa namna hiyo. Na ndege anazo, lakini ndege hizi ndugu yetu mmoja alikuwa anatuambia, anaitwa Simon Mwalukasa, yuko Dar es Salaam, alikuwa anatuambia kuwa ndege hizi ni zile MiG, lakini ni zile za kisasa kabisa ambayo kizazi hiki kinaweza kutumika mpaka 2031. Na ni ndege ambayo hii MiG ambayo ni MiG ngapi ile nafikiri nitakumbuka, lakini aliniambia kuwa hiyo MiG sawa, zinajulikana kama ndege za kizamani, lakini hizi zina teknolojia ya kisasa ambazo zinaweza kufananishwa na B2 ya Marekani au ile popobawa ambayo unaonaga ile ndege imekaa kaa popobawa hii. Kwa hiyo Korea Kaskazini bado yuko fiti kalikiti, mara kama chuma cha Mjerumani, bado yuko katika ubora wake. Huyu ambaye ni nani? Ambaye ni Korea Kaskazini au ambaye ni Kim Jong Un, katika mambo kadha wa kadha ambayo anayo huyu mtaalamu Mr. Kiduku, ambaye ni mzee wa kutetemesha, ambaye vijana wengi wanamkubali, ambaye mataifa makubwa pia yanamkubali na yameshindwa tu ni namna gani watakavyoweza kumvamia, kwa sababu ingia pale uguse uone kwamba vikwazo yao yanaendelea kubaki kwao, hayafanyi kazi, kwa sababu kule Korea Kaskazini yeye anajitegemea kila kitu. Lakini ukienda kwenye rekodi za Benki ya Dunia, World Bank, watakuambia kuwa Korea Kaskazini ni taifa masikini, watu wanaishi hawana furaha. Hizi wamezitoa ni takwimu ambazo ni kwa sababu Korea Kaskazini huwa hakopi kwenye mataasisi yao, kwa sababu ukienda kukopa kwenye taasisi zao ndipo wanapoweza kufanya evaluation kuwa uchumi wako umefikia kiasi fulani, lakini kwa sababu hakopi kwao na anaendelea kutengeneza manyuklia, ndio maana. Kwa hiyo wakati fulani, wakati wa Donald Trump, wakati Kim Jong Un akiwa anaendelea kufanya Majaribio haya sana ya haya makombora, Donald Trump akamwambia Urusi, akamwambia Putin, hebu ongea na huyo kijana bwana, ache vurugu. Mwambie bwana. Sasa basi ikabidi baadaye Putin atume wajumbe, bwana, umeambiwa bwana acha vurugu hizi bwana. Kila saa wewe ni kujaribu tu makombora. Kila saa wewe huna kazi nyingine ni kujaribu tu makombora. Hebu acha hizi vurugu. Ndio baadaye sasa tunakumbuka Kim Jong Un alimwambia Korea, Putin mwenyewe kwanza aliwaambia kuwa hawa watu wako tayari raia wao wale nyasi, lakini sio uwaambie waache kutengeneza makombora. Hapana. Kwa maana yake ikawa iko hivyo. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo ya mtaalamu huyu Kim Jong Un, pamoja na kuendelea kufanya majaribio ya makombora au ya nyuklia, mabomu ya nyuklia ambayo yeye sasa kulingana na katiba ya taifa lao wamebadilisha taifa lile haliitwi tena taifa la Korea bali linaitwa a nuclear state. Kwa ndivyo ilivyo hivyo ndugu zangu. Asanteni sana. Tunaendelea kupeana taarifa mbalimbali na maarifa kutokea ulimwenguni na mambo yanayoendelea duniani. Asanteni sana.